Institutions can work.
Kwingineko, katika hatua ya kuhakikisha mustakabali endelevu kwa wafugaji, serikali ikishirikiana na kampuni ya Heifer International Kenya imewekeza shilingi bilioni 12.4 ambapo asilimia 60 ya ufadhili huo unapatikana kutoka kwa serikali na wafadhili. Mpango unalenga kuinua wafugaji wa mifugo wa nyama nyekundu, kuku na hata matunda, huku ukishughulikia pia changamoto za muda mrefu katika sekta hiyo, ikiwa ni pamoja pia na athari za mabadiliko ya hali ya anga, bei za soko zisizokuwa imara na gharama zinazoongezeka kila siku za uzalishaji.
We want to make sure that we complement the support we give in dairy with the dairy, horticulture. Number two, we are venturing in the red meat value chain, and we are looking at the pastoralists, which is Isiolo. We are looking at Kajiado. We want to move to Narok, and we want to deepen our support there. I can assure you that while we have always thought that every livestock producer and every pastoralist would want to sell their crops during drought, some of them, remember, this is their culture, this is their livelihood. What they really need is access to pasture.
This transformation is not optional, it is essential. It is central to accelerating economic growth, reducing the cost of food, alleviating poverty, and most importantly, achieving 100% food and nutrition security for all Kenyans. Livestock is often associated with negative externalities, including climate change, land degradation, biodiversity loss, calling for creation of an enabling environment and mitigation of the impacts of climate change while pursuing the 2030 Agenda for Sustainable Development. The government is developing a climate-smart livestock master plan that will provide accurate data and information on livestock resources and the available environmental friendly investment options to guide the development of a sustainable livestock sector and attract more and better targeted investments.
Naam, tukirejelea taarifa ya KUPPET kuhusiana na tamasha ya kitaifa ya sanaa ni kwamba mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha walimu wa shule za upili na vyuo vya kadri KUPPET Omboko Milemba amemtaka Rais William Ruto kuwaruhusu wanafunzi wa shule ya upili wasichana Butere kuigiza tamthilia yao ya Echoes of War kwenye tamasha ambayo inaendelea. Akizungumza katika kaunti ya Busia, Milemba aidha amewaonya wanasiasa dhidi ya kutumia wanafunzi